Timu ya Simba imeshindwa kufurukuta mbele ya Azam FC, wanalambalamba hawa kutokea pale Chamazi kwa mara ya pili katika msimu huu baada ya kulazimishwa kupata sare ya goli 1-1, magoli yaliyotiwa kimiani na Prince Mpumelelo Dube kunako sekunde ya 16, kisha baadaye kukatokea on goal kunako dakika za 90 ambapo Azam FC walijifunga wenyewe. Mtazamaji, kama ndo mara ya kwanza unafika katika chaneli hii, nikukumbushe kusubscribe kisha kubofya alama ya kengele iliyoko hapo juu ili wa kwanza basi kupata zile taarifa, tetesi za usajili pamoja na makala zetu mbalimbali ambazo kila siku huwa tunapakia video zake hapa. Kufuatia ishu hiyo, Simba imeendelea kusalia na alama zake 54, nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Baada ya mchezo huo kumalizika, tambo zimekuwa nyingi hasa kwa mashabiki wa Simba wakiwa wanaeleza nini hasa ambacho kinakwamisha timu yao, wengine wakidai ni kocha na mambo mengine kedekede. Lakini meneja wa digitali wa upande wa Young Africans Priva Abiudi Shayo alimaarufu kama PRIVADINHO ametuma ujumbe kwa Simba kwenda kwa meneja wa habari na mawasiliano wa klabu hiyo Ahmed Ally akisema kuwa hivi alikuwepo uwanjani. Nikinukuu maneno ya PRIVADINHO anasema hivi, Ahmed alikuwa uwanjani kweli? Kama alikuwepo anasemaje? Au msimamo wake ni ule ule kuwa wameloa? Nasemaje? Ilikuwa ni maneno yake Priva Abiudi Shayo akiuliza mnasemaje kuhusiana na ishu hiyo. Mimi nataka tu kabla hatujamaliza video hii uniandikie maoni yako hapo chini. Unadhani Azam sasa hivi imeimarika kiasi cha kuisumbua Simba Sports Club ama nini ambacho kilikwamisha timu ya Simba kuweza kupata alama tatu mbele ya wanalambalamba hawa kutokea pale Chamazi FC? Kumbuka si ni Mtika Sports, sehemu pekee ambayo utapata habari mbalimbali za michezo na burudani. Kaa hapa tuzidi kujuzana zote.